Karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea katika dimba la Kaitaba Bukoba. Tupo hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa siku hii leo, ikiwa ni raundi ya 22, mchezo ambao unaokutanisha Kagera Sugar na Azam FC, na matangazo haya yatakujia popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuwa unapata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Na tupo live hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika dimba la Kaitaba. Wenyeji Kagera Sugar wakiwakaribisha wanalambalamba Azam FC. Na moja kwa moja tukiangazia michezo iliyopita katika upande wa Kagera Sugar alicheza na KMC katika dimba hili la Kaitaba na mtanange ulimalizika kwa sare tasa, sare ya kutofungana na kugawana alama moja katika dimba hili. Na katika upande wa Azam FC yalicheza na Geita Gold, wachimba dhahabu hawa kutoka mkoani Geita katika dimba la Nyankumbu Stadium, na mtanange ulimalizika kwa sare ya kufungana mabao 2-2 na kugawana alama moja moja. Geita Gold alama moja na Azam FC alama moja. Leo pia tupo hapa katika dimba la Kaitaba. Je, Azam FC wanaweza kugawana alama moja moja dhidi ya Kagera Sugar? Hayo ni maswali ya kujiuliza tukiwa hapa katika dimba kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa siku hii ya leo. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kuwa unapata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tukielekea kushuhudia mtanange huu wa siku hii ya leo, tukiangazia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, leo wanacheza na Kagera Sugar hapa na Azam FC ambao wapo nafasi ya 4 wakiwa na alama 29 michezo 20. Katika upande wa Kagera Sugar michezo 20 wakiwa na alama 26 nafasi ya 7. Na ukiangalia moja kwa moja kikosi kilichoanzishwa na mwalimu cha Azam FC kwa ajili ya kuikabili Kagera Sugar, namba moja ni Ahmed Salula, Poka Tema, Bruce Kangwa, Grace Morris, Abdalheli, Franco Domayo, Chazulu, Mudathir Yahya, Rogers Kola, Prince Dube, Ismail Aziz. Katika upande wa substitution namuona Kola, Chigonya, Msindo, Bajama, Bin Zaya, Ajibu Bombo, Teps Evans pamoja na Neva Tegele, bila kusahau Lusajo. Na katika upande wa Kagera Sugar kikosi kilichoanzishwa kwa siku ile ni Chala Jordan Luhende na Mwana Muhilu Mfuko Kapama Dunia Kibilige Mwatelema Mbaraka Yusufu pamoja na Mwijage. Katika upande wa substitution namuona Balola, Nguyeko, Abeidi, Seseme, Faisali Kagawa, Kasim pamoja na Meshaki. Hiyo ndio lineup ya kikosi cha Kagera Sugar kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa Azam FC katika dimba hili la Kaitaba. Na ukiangalia mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kwa ajili ya kushuhudia mwendelezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na matangazo haya yanakujia kupitia hapa hapa HengeTV, na moja kwa moja tutakupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mchezo ikiwa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Timu ndio hivyo zikiwa zinaingia uwanjani, na sisi matangazo yatakujia moja kwa moja hapa hapa HengeTV. Kama hujasubscribe basi ungana nasi kwa kufanya hivyo, na kisha utakuwa wa kwanza kujua nini kinaendelea katika dimba la Kaitaba, wenyeji wakiwa ni Kagera Sugar wakiwakaribisha Azam FC. Na moja kwa moja tutakupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka hapo timu zikiwa zinaingia uwanjani, na sisi tunasubiria kipenga cha mwamuzi kwa ajili ya kuendelea kutazama ama kuangazia mchezo wa siku hii ya leo. Kipenga cha mwamuzi ndio ishara tosha ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na sisi tupo hapa leo kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunakuletea matangazo ya moja kwa moja ikiwa ni simulizi ya sauti tukiwa katika dimba la Kaitaba Bukoba. Hali ya hewa ni shwari kabisa, mawingu kwa mbali, lakini haiwezi ikaathiri mchezo wa siku hii ya leo. Pila litapigwa na litaonekana, pila sambusa, pila biliani, pila kacholi, lote linawezekana. Huenda tukaona hata pila juisi, ukwaju, Itaonekana katika dimba la Kaitaba. Moja kwa moja tukupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mtanango wa siku ya leo, Kagera Sugar dhidi ya Azam FC.